Utajuaje huyu ni mpenzi sahihi kwako? Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua vijana walio wengi katika maisha yao au linaosumbua rika hili ambalo linataka kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi au mahusiano ya kuwa wachumba au kwenda kwenye ndoa takatifu, ni moja kati ya sehemu ngumu sana ya kutambua mtu sahihi nayepaswa kuondoka naye kwenye maisha yangu katika kujenga na kwenda mahala sahihi. Katika vitu ambavyo nilivifanyia uchunguzi kwa karibu sana na kwa mapana ni kuangalia hili rika jinsi linavyopata shida ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu kumjua yupi ni sahihi wa maisha ndio imekuwa mtihani mkubwa sana, na imepelekea wengine mpaka kuharibikiwa kimaisha, kwa maana aina ya watu wanaokutana nao sio watu sahihi. Wengine wanakuwa ni wapita njia ambao wanataka kukamilisha tu hisia zao, na wengine wameshavurugika, wengine wameshaathirika na vitu mbalimbali kwenye maisha. Kwa kuwa kijana alikuwa anataka mahusiano, au ni wa kike au wa kiume, anakutana na binti ambaye sio sahihi kimaisha, amevurugika, au anakutana na mwanaume ambaye anataka kumuoa naye sio sahihi, ana uvumilivu, mahusiano yanakaa miezi miwili mitatu yamevunjika. Na hadi wengine wanafikia stage kabisa wanaingia kwenye mahusiano ya undani kabisa, wengine wanaingia hata kama kutaka kuoana, wanakaa miezi miwili mitatu tayari ndoa nayo imevunjika, kwa sababu chaguo alilopita katika maisha yake halikuwa chaguo sahihi. Sasa leo tunaenda kuangalia njia ipi itumike ili kumpata mchumba sahihi au mke sahihi. Lakini katika yote mwishoni nitawaambia ni nini ambacho ni namba moja, lakini tu kwamba tutagusa vitu saba. Ya kwanza kabisa kuna respect and independent. Unampata mchumba kijana anayetamkia kwamba anataka kukuoa, au binti ambaye anakuwa tayari anataka kuwa na mahusiano na wewe. Swala la kwanza kabisa ambalo unataka kulijua kwako, je, anakuheshimu? Anajiheshimu? Hilo namba moja. Au anakuheshimu alafu ajiheshimu, alafu ni tegemezi au anajitegemea? Kujitegemea kuna maana nyingi sana. Unaweza kusema labda anajitegemea kiuchumi au whatever, lakini tu kwamba huyu mwanamke ashakuwa na akili ya kujisimamia au ndio ile anashauriwa na wengine, kwa sababu anaweza akashauriwa na marafiki, akashauriwa na ndugu, wazazi wake. Kumbe wazazi wake walikuwa wanamtaka mwanamke ampate mwanaume ambaye ana uchumi mkubwa, ana pesa nyingi, ana mali nyingi. Kumbe binti alikuwa yeye anasubiri fikra za wazazi ndizo zimpeleke wapi sahihi. Cha kwanza kabisa awe anajitegemea, na huyu mwanaume pia awe anajitegemea kiakili pia na kiuchumi, kwa sababu mwanaume lazima uwe ni nguzo kweli kweli. Sasa haya mawili yakishakuwa yamekaa sawa, hawa wanaweza wakawa wachumba au wakawa wapenzi na wakawa wanandoa ambao wametimia, kwa sababu kwa akili zao wameshajitegemea, wanajua nini maana ya maisha, nini njia ya kutafuta na kuweza kuishi. Kwa sababu kuishi hakuishi tu pale, kunaishia na familia pia. Familia wataiendeshaje? Kwa sababu itategemea na wao namna watakavyokuwa wamejipanga kwa pamoja katika kuyafesi maisha. Jambo lingine ni namna ya kuhurumiana. Je, ana huruma, anajali? Hiyo ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Namna unavyoishi na mwenzako, je, ana huruma, anajali? Sasa haya mambo mara nyingi unakuta wanaingia kwenye mahusiano kwa mwemko, miemko inaongoza. Unakuta kwamba kwa sababu alikuta kitu fulani naye anataka aolewe. Mwingine unakuta tu labda amezaliwa mabinti wengi nyumbani kwao, kwa hiyo yeye ana haraka ya kutaka yeye aitwe mwanandoa au aitwe mchumba. Hiyo kitu kinawakosti na kinawagharimu wengi sana.
Unakuta anaingia kwenye mahusiano kichwa kichwa, kwa sababu mwanaume yule alionyesha kwamba tayari yuko tayari, atakuwa naye, anampenda, anaanza anampa maneno ya uongo, hajamchunguza. Je, kumbe huyu mwanaume huruma huwa ni kitu kigumu sana, na kujali wala hajali, iko normal tu kawaida, maisha yake hivyo hivyo yanaenda. Sasa ni issue ambayo inatakiwa kutuliza akili unapokwenda kwenye mahusiano. Jambo lingine, je, ni maturity? Amekomaa? Huyu ni maturity. Kama ni mwana huyu ni gentleman kweli, amekomaa, amekuwa strong. Au ndio huyu anaingia kwenye mahusiano unakuta analialia, anatia huruma. Sasa unakaa na kijana wa kiume ndani, au dada wa kiume, mwanaume analia. Sasa unashindwa, nani amhurumie mwenzake? Unajua hapo umeumia hapo. Cha msingi tu kwamba awe maturity, awe strong. Linavyokuja jambo anaweza kuliangamua na kulitolea maamuzi. Anasimama kama baba na huyu mama anasimama kama mama. Sio mama anakaa ameshaingia kwenye mahusiano, kila anachoambiwa na watu ni yeye tayari ameshaenda. Umemwacha nyumbani dakika 2 3, ukuta tayari yuko kwingine ameshatoka. Yaani kila anachoambiwa yeye anaamini. Akiambiwa hivi yeye anaamini, hajui kusimama kwenye njia sahihi ya mahusiano. Moja kati ya gharama ya mahusiano ni ustahimilivu na useme ni maturity, uwe strong, uwe tayari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinagusa. Jambo lingine, seme jambo la nne, je, ana mvuto? Mara nyingi mtu anaingia kwenye mahusiano, mpenzi aliyempata anakuja kusema hana mvuto. Wakati mmekaa kwenye mahusiano yale, mnaangalizana, mnachunguzana, moja kati ya kitu cha kwanza kabisa ambacho kinamvutia mwanaume au mwanamke ni kuonekana kama ana mvuto. Akimwambia yes, amazing, anajisikia kweli yuko na mtu sahihi, na kuhakikisha mna maintain hiyo class ambayo mmeingia, ili kuyaweka sawa. Mwanaume awe na mvuto, mwanamke amvutie mwenzake, akimgusa tu anafurahia. Ni sehemu muhimu sana ya kung'amua mahusiano. Sio unaingia kichwa kichwa, kesho mambo yamekuwa magumu, ndio hivyo tena, kila mmoja anaanza kulia kivyake. Ni vizuri hayo yote mkayapitia na mkayapima. Swala la tano ni mwenye tabasamu la furaha. Kama unafahamu maisha hayataki kufanana. Shikana tu akikenyua tu labda pua yake au mashavu yanakuwaje, basi wewe unafurahi, unaridhika na lile tabasamu alilonalo. Unatakiwa uyajue hayo yote kwako yana furaha au yana nini, uyafurahie yale matendo yake, ujisikie furaha, ujisikie amani kila alichonacho. Ni vitu vya muhimu sana ndugu zangu. Jambo la sita, awe mwaminifu na mwenye heshima. Unampata mwanaume au ni mwanamke sio mwaminifu. Uaminifu ni jambo pana nalo, sio jambo dogo, sio jambo unalichukulia kawaida kawaida tu. Awe mwaminifu, ile sehemu yenu ambayo ni maalum, tunasema sehemu yenu ya ibada, je, anaiheshimu? Anakutunzia? Anakulindia? Hilo ndio jambo la muhimu sana. Anatakiwa akulindie, akutunzie, awe mwaminifu. Unakunywa maji ya kisima chako kwa uhuru na kwa amani. Unajua haya ni maji ya kisima changu, sio maji ambayo kila mmoja anaingia, kila mmoja anachovya, anaondoka na asali. Unajikuta muda wako asali haipo, unapita tu kama unakula makapi. Sio, unatakiwa kuwa mwaminifu ili kujenga upendo. Upendo, ukiwa mwaminifu, upendo utaimarika, mtapendana, mtaheshimiana hadi mtaona kwamba kumbe tulikuwa tunachelewa. Kuna pale ambapo unaingia kwenye majuto, majuto yanakaa pembeni, kumbe nilikuwa nachelewa. Awe ni muwazi, openness, awe ni muwazi. Akiwa na jambo lake, niko sehemu fulani, hapa niko sehemu fulani. Sio linakuwa kwamba unaanza kwenye mahusiano tu, mpo kwenye mahusiano, unamuona tayari, unampigia simu, anakudanganya mimi niko sehemu fulani. Yaani mahusiano sasa, whatever, niko nyumbani, kumbe yuko nyumbani, niko kwa mbali kabisa ameenda. Hapo ndipo shida inapoanzia. Jitahidi kumake status ya kile Kila anachokifanya kwenye uchumba, kila anachokifanya kwenye uchumba ndicho atakacho kufanya kwenye maisha yako ya ndoa. Usitegemee miracle kwenye haya maisha. Usitegemee miujiza. Utakachokipata kwenye mahusiano ndio hicho. Lakini uwe makini, kuna wengine maekta, waigizaji wazuri sana. Anaigiza, mkishaingia kwenye mahusiano anakulipua. Ndugu zangu, ndugu yangu, be careful, kwa makini. Wakati mwingine ifuatilie hata historia ya familia ikoje, ili baadaye usije kuingia kwenye mahusiano au maisha ya ndoa ukaanza kujuta. Lakini tu niwaambie kitu kimoja. Katika mambo yote haya, juu ya mahusiano, usimsahau Mwenyezi Mungu. Kwa imani yako uliosimama, amini Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuongoza vyema. Kwa sababu kwa akili zetu na kwa macho yetu hatuwezi kuyaona yote hayo. Anayeweza kuyaona na kuyabalance na kukupa kibali sahihi ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kujielimisha, tuendelee kufuatilia, kwa sababu mahusiano hayapo kwa ajili ya kumkomoa mtu, yapo kwa ajili ya kumjengea mtu maisha ya msingi mzuri hapa duniani, ili mwisho wa siku ubaki sehemu salama. Asanteni sana.